Sisi serikalini tunayatambua, na kila kampuni ina kategori yake iliyojisajili kufanya kazi yake. Kwa mfano, Mustafa Hassanali, yeye kampuni yake ndiyo iliyopewa leseni ya kufanya shughuli za Miss World, na ndio maana hapa inaitwa Miss World Tanzania. Wale watakaoshiriki hapa, atakayeshinda ndiye atakayewakilisha Tanzania kwenye Miss World. Naomba nirudie tena, kampuni ya 361 chini ya mmiliki Mustafa ndio ambayo kwetu sisi kama wizara tunaitambua ndio itakayompeleka Miss World kwenye ushiriki wa Miss World duniani. Na tunaenda hatua kubwa zaidi. Mwaka jana nafikiri mliwaona mamisi walikuja hapa Tanzania, na nazo habari njema ya kwamba tayari kupitia Miss World Tanzania mwakani 2027 itakuwa mwenyeji wa mashindano ya Miss wa dunia yatakayofanyika hapa Tanzania. Na nimemaliza kuongea na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwa sababu tulikuwa tunaandika MOU ya kile ambacho kampuni inayohusika na Miss World inachokitaka kwa Tanzania na serikali ya Tanzania, na mkataba huo au MOU hiyo imekamilika. Suni tutawaalika waandishi wa habari kushuhudia utiwaji wa saini baina ya serikali ya Tanzania na waandaaji wa mashindano wa Miss wa dunia yatakayofanyika hapa nchini Tanzania. Na kampuni ya Kitanzania ambayo inatambulika ni kampuni ya Mustafa Hassanali ya 361. Makampuni mengine tunafahamu kuna kuwaga na Miss Utalii, kuna kuwa na Miss University, kuna Miss Universal, kuna Miss Tanzania. Mimi nayapenda yawe mengi zaidi, yalete changamoto na kuchachusha hii tasnia na industry ya Miss au ya mamisi au ya urembo hapa nchini kwetu. Lakini kila mtu ana kipengele chake. Ni kama vile useme kuna kampuni za vinywaji zipo. Sasa kama unakunywa kinywaji fulani ndio uzuie kinywaji kingine kisizalishwe. Kwa hiyo nimeona kama watu wanaitengenezea, kunakuwa na no. Kwanza nyinyi wenye makampuni msilaluane. Msilaluane. Tunawatakeni wote. Na hata kama wewe hapa ukiamua kutengeneza Miss Bantu, sisi wizara yetu tutakupokea kampuni yako ya Miss Bantu, watakuwa wanapita watu pale, tunatengeneza hela, mwenye chakula ameuza, mwenye ukumbi kapata hela yake, mwenye taxi kabeba abiria.